EMMTV, God with us.
Kwa neema ya Mungu, mafuta yanaweza kukuchagua ukawa mzaliwa wa kwanza iliyo familia. Utajuaje wewe ni mzaliwa wa kwanza wa familia kama mzaliwa wa tano? Mambo yote ya familia yanakuegemea wewe. Watu wakitaka msaada wanakutafuta wewe, hata kama ni mdogo. Jacinta anasemaje? Tumejadili ndio, lakini yeye anasemaje? Mmempigia. Ima anasemaje? Geoffrey anasemaje? Unaweza kuta ni kaka mtu anaongea hivyo anasema, lakini tumsikilize na yeye. Ujue kuna neema ya tofauti juu yako. Ndugu wa Daudi walikuwa na nguvu, walikuwa na muonekano na kibali machoni pa watu, ila sio machoni kwa Mungu. Nyota ya mzaliwa wa kwanza ikiwa iko anointed, inakupa si tu kibali kwa watu, ila na kwa Mungu. Na Mungu akikukubali, watu wote wanapiga magoti kwako. Kama ungeleka muulize Yusufu, walimkimbiza, lakini yeye alibeba hatima ya familia nzima na hakuwa mtoto wa kwanza. Ninaiombea nyota. Ninaiombea nyota katika jina la Yesu.
Amen.
Iwe na upako wa kuongoza wengine.
Yes.
Iwe na upako wa kuzaa mambo mapya.
Amina.
Iwe na upako wa kuanzisha